Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much guys for always tuning in to my YouTube channel. Nawapenda sana tena zaidi na naona tunaendelea vizuri, so tung'ang'ane mpaka tufike at least 3000 guys. Tumekaa hapo sana, although it my mistake hapo nayo najua it my mistake. There is something which happened and I can see we are moving up, tuna move on vizuri guys, let me say that. And now guys, I'm so much happy, I'm so much happy. And the reason as to why I'm so much happy na hii kesi ya Senior Dave ni sababu naona that kumejitokeza watu kadhaa wenye wataweza kusaidia Senior Dave physical ama wenye wako ready kusaidia Senior Dave physically. Sababu nikiangalia naona the group of Riaga, the team of Riaga wameweza kujitokeza na tunaona already wao wameanza mission, na tunaona pia Senior Dave na Freddy na yeye ameanza mission, and on the other side tunaona naye Ndolo ako ready kujoin the team. And guys, let me say Ndolo is doing a very good work. Sometimes naona watu wakiuliza ni kwa nini Ndolo hajaweza kujoin Senior Dave, ni kwa nini Ndolo huwa ana delay. Guys, I think you know, tunajua kasafari ka Ndolo pia na tunajua si mtu, sometimes these people need support. Hawezi just amka one day then useme that we are going to help Senior Dave. Sio kila mtu anakuanga amejipanga vile ati ameweka pesa mahali. Sio kila mtu mwenye anakuanga amesema hii pesa nimeweka specifically ya mission ya Senior Dave. Ni venye mambo ingine inatukuta ama inawakuta na ni lazima waingililie katikati ndio waweze kusaidia. Guys, nikaona Ndolo akicomplain akisema that kuna mtu ameweza kumtusi sababu ya jana after alikuwa amesema that watu wamsupport. At the same case niliona pia Senior Dave akisema kuna watu wanalalamika after akisema watu wamsupport. But let me tell you guys, and I want us to understand one thing. These people, yes, they ask for support, but these people, huyo mtu hajawahi kukupigia akakwambia Lastborn nisaidie. Hapana. They just come in jumla. We have this mission, this mission is tough and we need support. So yule mtu hajakuita, hajakutaja. So I don't know ama sioni maana ya wewe kuchosha roho yako ukiingililia mtu kama yule kumchapa, ukimuingililia kumrusha maneno, whereas tunajua huyu mtu hata tumsaidie ni kweli atafika pale. Huyu mtu ako willing kwenda kusaidia but ana hiyo uwezo. Kuna place Ndolo haezi chukua tipikipiki ameenda. Like now I can hear the mission is in Malindi. Hawezi chukua pikipiki aende Malindi. Malindi inahitaji gari, inahitaji place ataenda kulala, inahitaji chakula yenye ataenda kukula. Na yule mtu labda, guys, sometimes unakutanga mtu ako na 1,000 tu kwa mfuko. So if you know that you are not willing to support this issue of Senior Dave, kindly usitusi watu, sababu so many people, so many enemies hawataki Senior Dave akisaidiwa. When we go to the side of Riaga, tumeona Riaga ameweza kukutana na wale ambao wanamsumbua kule, na wote wanasema achaneni na mission ya Senior Dave. Tukikuja pande hii ingine tunasikia acheni kufuatilia kesi ya Senior Dave. Tukikuja kwa Charles akitusi Freddy, alimuuliza unafuatilia mambo na Senior Dave, wewe ndiye Senior Dave. So unaangalia most of the enemies hawataki Senior Dave asaidiwe, lakini na yeye Mungu anachagua one by one, one by one, akiwatuma kwenda kusaidia Senior Dave. Tunafikiria ni wao, lakini ni Mungu anawatumia, sababu hii vita Senior Dave haezi pigana peke yake. Senior Dave anahitaji mtu wa kumsaidia na hawezi chagua aseme mtu fulani kuja unisaidie, anaweza kuwa hana uwezo. So Mungu atatumia wale watu na atawaforce. Ataweka force ingine ya wale watu kuweza kufika pale. So guys, if you feel that you are ready to support, just support and don't complain. I think everybody anaona chenye Senior Dave anapitia. Kila mtu anaona chenye Senior Dave anapitia. So wakati umemrushia 100 yako, umemrushia 200 yako, don't complain. Sababu aendi pale kuokoa mamake, Aendi pale kuokoa mtoto wake, anaenda kuokoa mioyo ya watu kadhaa. Hata kama tunajua that mtu mwenye ako pale anamuumiza sana ni babake, lakini out of kuokoa babake ataweza kuokoa mioyo ingine. Guys, tunasikia Freddy akisema hapa ni kufa kupona, turudi tusirudi, lakini tuna hope that before sisi tuishe tutakuwa tumesaidia watu kadhaa. So guys, please, tafadhali, this is not the time that we used to complain. Let us not complain in this mission, sababu hii mission ni mission yenye kulingana venye inakuja, isipokuwa ni Mungu tungelose Senior Dave, lakini sababu Mungu na yeye tulisema Mungu ako na jeshi kubwa, na hii jeshi ni lazima achague ile jeshi yenye anajua ni strong na itawezana na hii mission. So that why Mungu ana choose. That why Mungu anaenda akimchagulia watu. So guys, let us not complain at all. This guy is passing through a lot. Senior Dave is under pain. Senior Dave anapitia. Mm. Amekipitia guys. Tunajua watu guys, tuliona venye Gerard hako ama ni Giad. Huyo ni msichana wa kazi, hatujui yako aje. Huyo ni babake, tunaona chenye anapitia, na wengine wengi hatujui ambao wamefichwa pale wanapitia nini. So Senior Dave anaenda huko kuokoa wale akina baba Kafue na wengine wengi. So just ebu weka kwa roho yako that sija support Senior Dave, nimesupport yule mwenye ako kule mwenye anaumia, huyo ndiye nimesupport. Let have that in mind that mimi I'm not supporting Senior Dave. Okay, you feel like you cannot support Senior Dave, lakini have that in mind that mimi sisaidii Senior Dave, I'm helping Giad. Mimi sisaidii Senior Dave, I'm helping the house manager. Mimi sisaidii Senior Dave, nasaidia babake, sababu hiyo coin yenye utamtumia itaweka mafuta ndio itaenda kuokoa babake, itaenda kuokoa mtu mwingine pale. Jieke kwa kiatu cha ni mtoto wako, ni mtoto wako huyo mwenye ako huko, then usikie watu wakisema we are not going to support, how would you feel? So if you know you are there, Ndolo amelia anataka support, Senior Dave amelia anataka support, na wote wako in the same mission, support them guys. Mtumie 100, mtumie 50 yako. Guys, si venye natetea Senior Dave, simtetei, but mimi ni kulingana venye naona chenye watu wanapitia kule. Guys, niliangalia Giad, I was like, huyu mzee amefura mpaka uso. Huyu mzee kunasemekana alitolewa figo na after that hakupelekwa hospitali. What are we expecting? Mm. What next? What are we waiting for? So it is painful guys, na Mungu awasaidie, Mungu awaonekanie, Mungu awapee hiyo mia ya kuweza kusupport the mission. Tunawapenda sana tena zaidi guys. Bye, we love you so much. Bye.